Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu aliye hai, na mshukuru Mungu kwa wakati mwingine mzuri kabisa ametujalia kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia tujifunze maneno matakatifu. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na mstari ambao tunausimamia leo unapatikana kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 62. Neno la Mungu linasema, usiku wa manane nitainuka na kukushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Unajua, nyakati za usiku ni nyakati za vita vya kiroho, na kwenye madhabahu ya siri za Biblia siku ya leo nataka nikupatie vifungu 18 vya maombi ya usiku ambavyo vina nguvu na ni silaha kamili ya mazoezi ya kiroho. Shughuli za kipepo, shughuli za ufundi wa kichawi, mambo yote hayo ya giza hufanywa usiku. Matendo mabaya kawaida pia huchukuliwa usiku. Kwa hiyo kama wewe umeokoka, na nitoe tu angalizo, haya ni maombi kwa wale watu ambao wameokoka. Kama haujampokea Yesu kufanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba usiyaombe maombi haya. Hayatakuwa na faida, hayatakuwa na maana yoyote. Lakini kwa wewe ambaye umeokoka, yani umezaliwa mara ya pili, haya maombi yanakufaa sana, mtu wa Mungu. Lazima tujifunze kupigana vita vya kiroho kwa kusali sala za usiku za vita. Na kama nilivyokuambia, mtu anayestahili kuomba maombi haya ni mtu aliyeokoka, aliyempokea Yesu, na wale wote ambao pia wanakandamizwa na ibilisi, wana shida ya kupata usingizi kwa sababu ya shambulio la kipepo ama wachawi. Lakini pia ni muhimu sana ya maombi kwa wewe ambaye unataka kupindua mipango mibaya ya shetani na kuwashambulia maadui zako nyakati za usiku. Naomba tuingie kwenye maombi haya, mtu wa Mungu.
Kaa nami ni usiku sana, usiniache gizani Bwana.
Ee Bwana, nakushukuru kwa wema wako, rehema na ulinzi juu ya maisha yangu na yale ya familia yangu. Ee Bwana, naachana na kitu chochote kitakachoniletea huzuni mimi na familia yangu kabla ya siku kuanza, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, acha nguzo yako ya moto iniongoze usiku huu, inilinde dhidi ya kila ubaya wa giza kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, kila ndoto ya shetani au ndoto zote mbaya zimekomeshwa usiku huu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila tauni ambayo hutembea gizani nyakati za usiku katika jina la Yesu. Ee Bwana, kutoka usiku huu achilia baraka zilizojaa ambazo zitatosha kwa familia yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kila harakati zote mbaya za kichawi na wachawi dhidi ya mtu yoyote wa familia yangu ninazifuta kwa moto wa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba uniokoe mimi na nyumba yangu kutoka kwa dhambi yoyote ya usiku katika jina la Yesu Kristo. Yoyote na chochote kinachodai kuwa mfalme katika maisha yangu usiku huu isipokuwa mfalme wa wafalme atapata moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, fungua macho yangu ili niweze kuona ufunuo mpya usiku wa leo ninapolala katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, ninasambaza moto wa Roho Mtakatifu dhidi ya shughuli zozote za kichawi na wachawi ndani ya nyumba yangu usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kuwa nitaota ndoto za ukuu usiku wa leo kwenye kitanda changu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwamba eneo langu ni eneo la hapana kwenda kwa mbwa wote wa kiroho wanaonguruma ambao huzurura mijini usiku katika jina la Yesu Kristo. Hata mapaka yote ninayakemea katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, acha malaika wako wa ulinzi wailinde nyumba yangu usiku wa leo katika jina la Yesu. Ninaamuru kwamba simba wote wa kunguruma wa kiroho na mbwa mwitu wa jioni ambao hula usiku watasindikizwa na majeshi ya mbinguni na kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, acha kila mtu aliye na ugonjwa katika familia hii usiku wa leo aamke akiwa na afya njema katika jina la Yesu. Ninamkaribisha Yesu nyumbani kwangu ili kukaa nami, kukaa nasi usiku wa leo. Baba, ninakemea kila roho ya uoga inayotembea nyakati za usiku katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini kwa haya yote mbele zako Baba Mungu. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, wewe uliyeomba pamoja na mimi. Hakikisha unafanya haya maombi mara kwa mara. Ni maombi ya usiku ambayo yatakulinda wewe pamoja na familia yako. Kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia, mimi naitwa Innocent Mashauri. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ikufae zaidi kwa maarifa ya kimungu. Shalom.